Kuzitaja changamoto hizi, ya kwanza ni uchache wa magati. Hili nimelieleza sana. Bandari ya Dar es Salaam ina magati 12 tu yaliyotengwa kwa ajili ya kuhudumia shehena za magari, kichele in general cargo, makasha na mizigo mingine mchanganyiko. Kwa hiyo miundombinu ya gati iliyopo bandarini ina uwezo wa kuhudumia jumla ya meli zisizozidi 12 tu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo licha ya maboresho ambayo yameshafanyika katika bandari ya Dar es Salaam kupitia mradi niliotaja ule wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project DMGP wa awamu ya kwanza, changamoto za uchache wa magati pamoja na vitendea kazi umeendelea kuathiri kazi za bandari ya Dar es Salaam. Tatizo linakuwa kubwa zaidi na kuonekana kipindi cha msimu mkubwa wa shughuli za kibandari, high season, ambacho ni kuanzia mwezi Septemba hadi mwanzoni mwa mwezi Februari kila mwaka. Kwamba kila mwaka kuanzia mwezi Septemba mpaka Februari ya mwaka unaofuatia mizigo imekuwa ikiongezeka sana, kwa sababu ndio high season kwa shughuli zetu hizi za kibandari. Kama mnavyofahamu, kama ndio mizigo kwa ajili ya sikukuu, lakini ndio msimu wa kilimo. Lakini pia kuna shughuli mbalimbali. Kwa mfano, mizigo yetu mingi inatoka katika nchi ya China, India subcontinent na sasa kwa mfano kama China sasa hivi wanaelekea kwenye mwaka mpya wao, wana sherehe zao ambazo zinasababisha kufungwa kwa baadhi ya sehemu za uzalishaji. Maana yake ni kwamba wafanyabiashara wanajitahidi kuleta mzigo mkubwa sana kabla shughuli hizo hazijafungwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinapelekea kati ya Septemba na Februari kila mwaka kuwa na mzigo mkubwa, lakini kwa mwaka huu imeongezeka zaidi kutokana na zile sababu ambazo nimezitaja, ikiwemo ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Changamoto ya pili ni miundombinu isiyotosheleza ya reli na barabara ambayo ingerahisisha uondoshaji wa shehena bandarini. Kwa mpaka sasa hivi reli tulionayo inaondoa 3% ya mizigo yote tu. Kwamba katika kila mizigo 100, kama ni pisi 100, basi pisi 3 tu zinaondolewa kwa reli. Nyingine zote zinaondolewa kwa kutumia magari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huwezi kuondoa mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini wote tunatambua kwamba juhudi zinazofanywa na serikali haswa katika ujenzi wa reli ya SGR, ambapo tunaamini kwamba itakapokamilika basi bandari yetu itakuwa ikifanya vizuri haswa katika uondoshaji wa mizigo. Sababu ya tatu hii ni kutokana kuharibika mara kwa mara, na nitaendelea na nyingine. Midaki ni scanners zile, kwamba mizigo yetu yote inatakiwa iwe scanned. Hiyo imekuwa ikiharibika mara kwa mara. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Kuna zile zinazosababishwa na ajali zinazotokea, labda malori yanaharibu, na hii imetokea mara nyingi. Inapotokea hii tunahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu mzigo wote unaoshushwa katika bandari ya Dar es Salaam ni lazima uwe scanned ili kuweza kutambua kuna nini kiusalama, lakini pia kwa sababu zile za kikodi. Kwa hiyo hiyo inapelekea inapoharibika skana moja, basi shughuli hizi zinasimama, na unaposimamisha siku moja tu, maana yake ni kwamba unachelewesha sana meli ambazo zinahudumiwa katika bandari zetu. Lakini hilo linaendana pia na kuharibika kwa mitambo. Kama nilivyoeleza awali, mitambo ya kibandari ina gharama kubwa sana, na mitambo mingi tulionayo tumeinunua ni kati ya 2009 mpaka 2012. Kwa hiyo kwa sasa imekuwa ikiharibika mara kwa mara, lakini niseme tu mbeleni nitaeleza kwamba serikali pia imekuwa ikichukua juhudi za dhati kabisa kuhakikisha kwamba mitambo hiyo inaongezeka, ambapo tumekuwa tukinunua mitambo mingi, na mnaweza kama mmeshafika katika bandari ya Dar es Salaam, tupo katika hatua za mwisho za kuwekea umeme mitambo miwili mikubwa ambayo itakuwa ikihudumia mizigo. Lakini pia tuna wadau ambao tumeingia nao mikataba, mategemeo yetu watakapoanza kazi wataleta mitambo mingine, na ndio moja kati ya sababu zilizosababisha kuwa tunaingia mikataba hii. Hii tunapunguza gharama kwa serikali, lakini tunahakikisha kwamba huduma zinaimarika. Changamoto nyingine, lakini hii pia ni neema, ni ya kuongezeka kwa meli ambalo si kawaida, ambapo imetokea kati ya Oktoba mpaka Disemba 2023. Na hii nimesema kabisa kwamba ni kutokana na kukua kwa shughuli za kiuchumi, lakini na sababu nyingine mbalimbali. Na takwimu zinaonyesha kwamba kati ya Oktoba Inaonyesha mwezi Oktoba 2023 bandari ya Dar es Salaam ilihudumia meli 101, lakini bado kulikuwa kuna meli 32 nje zinasubiri. Maanake tungekuwa na uwezo tungeweza kuhudumia meli 133 kwa mwezi Oktoba peke yake. Lakini changamoto nyingine kubwa ni mvua za El Nino ambazo wote mnafahamu zinaendelea hivi sasa, ambapo mvua hizi zilianza tarehe 30 Oktoba 2023 na kuendelea mpaka mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Zimeathiri kwa kiasi kikubwa sana utoaji huduma za kupakia na kupakua shehena melini. Uwepo wa mvua hizi unalazimu kusimamisha upakiaji na upakuaji wa shehena melini. Niseme tu kwamba unaposhusha kwa mfano ngano, mvua ikianza kunyesha lazima ufunge milango yote ya meli, unasubiri mpaka mvua iishe. Kwa unapoona mvua inanyesha, maana yake sehemu kubwa ya shughuli zetu zinasimama. Unaweza kuhudumia mzigo kama ni makontena yanashushwa au ni mashine au magari, lakini si mzigo ambao hauhitaji maji. Kuna mzigo kama sulfur, kuna mzigo kama klinka, lakini pia na mizigo ya chakula kama ngano na sukari. Changamoto nyingine ni baadhi ya gati kutumika kwa shughuli za kijamii. Kama mnavyofahamu, bandari kubwa tulionayo ni hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo licha ya kuhudumia mizigo, lakini panapokuwa na shughuli yoyote ya kijamii ambayo au shughuli yoyote ambayo sio ya kibandari ambayo inahitaji meli kuja katika bandari zetu Tanzania, hususan katika jiji hili la Dar es Salaam, maana yake ni lazima tutoe eneo kwa ajili ya meli hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na meli za kijeshi za nchi mbalimbali ambazo zinafanya operation katika bahari ya Hindi, zimekuwa zikija hapa. Mlisikia karibuni kuwa kuna meli ya vitabu, meli ile ilikuja hapa. Kwa hiyo wakati wote ilipokuwepo hapa ni zaidi nafikiri ya siku 14. Basi ina maana gati hiyo inaacha kufanya shughuli za kibandari, tunafanya shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafasi kama ni hiyo kwenye vitabu, lakini pia na vyombo vyetu vinaweza kuhudumia meli hizo za kijeshi. Kuna meli zinazofanya research pamoja na meli nyingine mbalimbali ambazo si za kibiashara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.